Amani na Sabaya.
Sabaya kweli. Kweli. Kweli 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 Sabaya. Sabaya kweli. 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 Kweli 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 Sabaya. Imani na Ubungo. Tuna imani na Ubungo. Ubungo kweli. Kweli. Kweli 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 Ubungo. Ubungo kweli. Kweli. Kweli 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 Ubungo. Imani na wazazi. Tuna imani na wazazi.
Uchungu wa mwana. Uchungu wa mwana. Mama Samia safi. Wazazi wilaya ya Ubungo je? Dr. Sabaya.
Ubungo yetu. Mali yetu. Mali yetu. Ubungo yetu.
Wazazi. Naomba mwenyekiti sasa, kama tulivyokubaliana, naomba utoe neno na baada hapo tutampisha mganga mfawizi na yeye aweze kutoa neno. Basi baadaye tutahitimisha. Tunaenda kukaa pale, tutakaa pale wote, basi tutapata vile vinywaji ambavyo tumeandaa. Karibu mwenyekiti.
Uchungu wa mwana. Waheshimiwa viongozi wote, kianza na kiongozi wangu Daktari Fawizi wa wilaya yetu ya hospitali ya wilaya ya Ubungo, pamoja na uongozi wa chama wa kata hii na jumuiya ya wazazi, pamoja na viongozi wote ambao tumetoka wilayani. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuwepo mahali hapa kuanzia saa 12 kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuadhimisha miaka 46 ya chama chetu cha Mapinduzi. Na ni kweli ninawashukuru kwa sababu kuadhimisha haijaanzia hapa tu, imeanzia kwenye makata, na nashukuru kwa kazi nzuri ambayo imefanyika katika kata mbalimbali, na tulikuwa tukishuhudia kwenye mitandao tukiona kwa mkienda kwa watoto yatima, mkienda katika shule zetu za msingi, mkijaribu kuwafundisha maadili na vile vile kutunza mazingira, kwa maana kwamba kupanda miti. Nawashukuru sana ngazi za kata kwa hilo ambalo mmelifanya na mmetendea haki yale maagizo ambayo yametolewa na chama chetu cha Mapinduzi kwenda kwenye jumuiya mbalimbali. Ilikuwa jumuiya zifanye shughuli mbalimbali kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 29 hivi leo, ambapo kwa wilaya yetu ya Ubungo leo ndio tunahitimisha, na itakayobaki itakuwa sasa ni chama. Lakini tunashukuru kwa kazi nzuri ambayo imefanyika kwa leo, na tunategemea kabisa, ndugu zangu wanajumuiya, mmefanya kazi nzuri katika kata zenu. Ninawaomba sana, mmepanda miti na mmeweza kutengeneza, kuweza kufundisha watoto jinsi ya kuweza kuepuka kulaghaiwa na kufanyiwa ukatili. Isiwe mwisho tu kwa sababu ya kwamba tumefanya kipindi hichi ambacho tunaadhimisha miaka 46, iwe ni endelevu. Na tunaomba mahali pale ambapo miti imepandwa, iwe kwenye mashule, iwe kwenye hospitali, tunaomba wahusika wahakikishe kwamba miti zile zinakuwa, kwa sababu unajua nchi yetu ilikumbwa na janga la ukame kwa kiasi kikubwa katika sehemu kubwa ya nchi yetu, na tumeweza kuona athari zake, na suluhisho lake ni hili ambalo tumekuwa tukilifanya, hasa kutunza mazingira kwenye vyanzo vya maji. Tunaombeni sana jumuiya ya wazazi, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba kama mko karibu na vyanzo vya maji, mjitahidi kujitahidi kuvitunza, hasa kwa kupanda miti na kuhakikisha kwamba mnafuatilia ziweze kukua. Tunapoadhimisha tena, Mungu atakapotupa uhai mwakani tena, au wakati tunaadhimisha wiki la wazazi, kwa sababu linalofuata tena itakuja wiki la wazazi, na ambapo nao tutafanya shughuli kama hizi, muhakikishe mnaangalia kile ambacho mlikifanya kipindi kile, je, ni endelevu? Kwa hiyo ndugu zangu, tunaomba Na ndugu zangu wataalamu wa hospitali, yale ambayo tumefanya kwa maana kwamba tumepanda miti, tunaomba muyatunze ili mwakani tuyakute yamekuwa kwa ajili ya kutunza mazingira yetu. Tunashukuru vile vile kazi nyingi ambayo inafanywa na serikali. Hasa tulipopita katika hospitali tumeona kazi nyingi serikali imefanya kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ikiwa mojawapo ni kujenga majengo. Lakini tunaomba serikali, wakati mwingine tunaona kwamba tuna majengo mengi ya chini, ambapo nafikiri wakati mwingine kwa sababu mazingira hii ni ya kijamii, watu wanaishi wamezunguka. Tunaomba serikali yetu sikifu wakati mwingine basi ikiwezekana wanapokuwa wanajenga majengo haya wajaribu kujenga majengo ambayo yanasimama kama gorofa kuweza kuokoa eneo, kwa sababu tunakuwa siku za nyuma kama tulivyoona sensa iliyofanyika karibuni, tumeona kwamba tumeongezeka na watu wanazidi kuongezeka na nafasi nayo katika miji inazidi kupungua, hasa katika eneo, kwa sababu hospitali ni sehemu endelevu. Tunaomba sana serikali inapoendelea kufanya mipango ya kuweza kutengeneza sehemu kama hizi, wafikirie majengo ya kupanda juu ili tuweze kuokoa nafasi, maana itafika wakati fulani tutataka tuongeze huduma fulani, lakini nafasi haitatosha. Vile vile tumesikia, nimejaribu kuongea na viongozi katika hospitali, wameona kwamba kuna mashine ambayo imekuwa ikifanya kazi mahali hapa, lakini nguvu ya umeme, kwa maana kwamba taarifa iliyoletwa haitoshi kuweza kuendesha mashine ile hasa ya mionzi. Tunaomba serikali yetu hasa TANESCO kupitia TANESCO waweze kuliona hili ili kwamba kifaa vile muhimu hasa ya mionzi ambayo ni muhimu sana kwa afya ya Watanzania kwa ujumla na wana Ubungo nao wilaya ya Ubungo waweze kuongezea umeme kwa muda mwafaka ili kwamba mashine zile ziweze kutumika kwa ajili ya kuchunguza afya ya Watanzania mahali hapa. Tunawashukuru sana madaktari wote kwa ajili ya kujitoa kwenu kuokoa maisha ya Watanzania. Hatuna cha kuwalipa, lakini kazi yenu ni njema na mtalipa kwa wakati, na Mungu anaona kazi yenu. Tunashukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuona kwamba sisi wana wilaya ya Ubungo tuna kila sababu ya kuwa na hospitali kama hii ya wilaya. Unajua hatukuwa nayo, tunakwenda wakati mwingine tunakimbia Palestina, wakati ni mbali, lakini wameona ni vizuri waweze kutusogezea. Tunawashukuru sana, lakini wasitutupe, bado tunahitaji, kwa sababu kuna vitu vingi bado vinahitajika katika hospitali ili iweze kuwa kumit ile mahitaji, kuweza kupata mahitaji hasa ya Watanzania ambayo wanakuja kutibiwa hapa. Nawashukuruni sana, nawashukuruni sana na Mungu awabariki kwa huduma yenu iliyokuwa ni njema. Asanteni sana wanajumuiya ya wazazi, tunashukuru kwa utiifu wenu, mmetii na mmefanya, na ndivyo chama inavyotakiwa. Tunapokuwa tunaagiza ni kama jeshi, lazima mtii na kufanya, na mmefanya. Na ndugu zangu wale labda wengine ambao hawakufanya, labda hawakuona sababu ya kufanya, tunaomba waweze kuiga jinsi wenzetu wengine wote walivyofanya. Lakini kwa 98% kata zote zimefanya tukio katika juma hili la tunapoadhimisha miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi. Ninawashukuru sana, ninawashukuru sana. Na asanteni na muwe tayari, kwa sababu wakati huu, kipindi hiki ni kipindi cha kufanya kazi. Tunakoelekea sasa hivi, tunaelekea katika kipindi ambacho ina changamoto zake kisiasa. Kwanza mnapojua kwamba chama chochote cha siasa kile, chama chochote cha kisiasa, kazi yake kubwa ni kuhudumia wananchi pamoja na kushika dola. Na sisi hilo ndio tunalifanya na sasa hivi najua kwamba demokrasia imepanuka. Tunashukuru rais wetu kwa kuweza kuruhusu Tanzania demokrasia katika nchi yetu, kwa sababu nchi hii yetu ni sote. Lakini wana CCM tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba tunashika dola. Si siri, ni lazima chama chochote kile kupigana kwake ni kwa ajili ya kushika dola, na ninaamini kabisa tuko imara na tunajua tunachokifanya. Tumefanya mengi, rais wetu amefanya mengi, serikali ni sikivu imefanya mengi. Tunaamini kabisa tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele kusema kwamba tumesikiliza na tumetenda, na Watanzania wanaona. Labda kama ambaye labda haoni, labda tuseme kipofu, lakini Watanzania wanaona kila kunakoitwa leo rais wetu anavyohangaika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanaweza kupata huduma zile ambazo zinahitajika katika jamii tunayoishi. Kwa kusema nisema asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwa neno. Karibu.
Nawashukuru sana wazazi, nawasalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania.
Awali ya yote, labda ningependa kujitambulisha. Mimi naitwa Dr. Imani Mwelang'ombe, ni mganga mfawidhi hapa hospitali ya wilaya, lakini pia ni daktari bingwa magonjwa ya ndani, nikiwa nimeambatana, tumekuja hapa na katibu wetu wa hospitali, kwa hiyo tuko tunafanya kazi kwa pamoja. Lakini napenda kuwashukuru sana wazazi kwa hichi mlichokifanya leo. Kwa kweli ni kitu kikubwa, kama nyinyi wenyewe mlivyosema, wazazi ni afya, wazazi ni mazingira. Kwa hiyo sisi kama madaktari tunajikita kwenye afya, lakini kwenye mazingira, lakini kwenye afya zaidi. Ningependa pia kutoa shukrani kwa serikali yetu. Kama mnavyoona, hospitali hii ilianza kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi na ilianza kujengwa mwaka 1921 Septemba. Yes. Kwa hiyo ilianza kwa majengo 7 ambayo mnayaona yote ya mfuto, na pia tulipata hela nyingi kutoka serikali kuu na zingine zilitoka katika halmashauri, tukafikia level hii ambayo tumefikia. Lakini hapo mwezi Machi mwaka jana pia tulipata hela zingine nyingi kutoka kwenye serikali yetu tukufu. Tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais milioni 300 ambazo tulijenga wodi ya kulaza wagonjwa. Yote haya ni kwa ajili ya kusogeza huduma iliyotukuka mbele karibu na wananchi na pia kuweza kupanua wigo wa afya. Kama mnavyojua sasa hivi serikali inaendelea kusambaza vifaa tiba na nini kwa ajili ya kuboresha afya za wananchi wetu. Kwa hiyo kwa hospitali hii pamoja na kufanya usafi na nini, napenda kuomba rai kwa nyinyi wazazi muweze kututangazia huko wilaya yote ya Ubungo na pembezoni kuwa tuna hospitali nzuri, hospitali kubwa kama wenyewe mlivyoiona, na hospitali ambayo imejitosheleza kwa majengo, japokuwa tunaendelea kuweka vifaa tiba na nini. Muda si mchache tutaanza kutoa huduma ya x-ray. Pia tulipata x-ray kutoka kwa Mheshimiwa Rais, x-ray nzuri, digital ya kisasa kabisa, itaweza kutoa huduma zaidi. Tuna jengo zuri kubwa lenye nafasi ya kutosha la wazazi. Kwa hiyo wazazi mkatutangazia kwa wazazi waje hapa. Tuna kliniki na very soon wamama wataanza kujifungua hapa.
Napendeza.
Na pia tuna madaktari bingwa jamani, najua mna bima. Karibuni. Tunatoa huduma za kibingwa hapa, tuna madaktari bingwa wa watoto, tuna madaktari bingwa wa kina mama, tuna magonjwa ya ndani. Kwa hiyo huduma zinaendelea kuimarika. Na tunategemea siku zinavyozidi kwenda tutazidi kupanua kama ambavyo mwenyekiti ameongea. Tunaomba tuweze kupandisha, tujenge sasa majengo ya ghorofa, tuweze kupanua huduma zetu. Kwa hiyo kwa kusema hayo wazazi, mimi nawashukuru sana. Mwenyekiti Mzee Godwin na wengine wamekuwa msaada mkubwa sana hapa, wamekuwa wakija kila mara kila mara kutushauri na kujadiliana. Kwa hiyo wazazi msichoke, karibuni, na watu wote wanaohitaji huduma za kibingwa karibuni. Hospitali ni yetu na hospitali yetu ya wilaya ya kisasa na kubwa na nzuri, iko mjini Dar es Salaam. Kwa hiyo karibuni sana, mimi napenda kuwashukuru sana, asanteni sana. Kwa sisi kwa kadi ya wazee na hao watoto na wale wote, kuna wale walengwa wote ambao wanatakiwa kutibiwa kwa msamaha wanapata huduma kama ambavyo imeelekezwa. Tuna afisa wa ustawi wa jamii, tunawapokea, anawaasesi na wote wanapata huduma. Kwa hiyo wanapata huduma, hakuna shida, na dawa wanapata, vipimo wanapata, kila kitu wanapata hapa, hamna shida kabisa. Kwa kweli, kwa hiyo dhana wananchi wa Ubungo, mimi napenda kuhakikishia hiyo imani imekwisha. Sisi kama nikisemea hospitali yetu sisi tuna dawa zote na ni dawa nzuri ambazo haina haja ya kwenda kukimbilia huko private. Dawa zote hapa sisi tunazo, na kipindi hiki tunawakaribisha watu wote, hatuhitaji rufaa na nini, watu wote tunawakaribisha na tunawapokea na tunawahudumia vizuri. Dawa zipo, tunapokea bima zote NHIF na SHF, na madaktari wako vizuri. Tuna madaktari wote kama ambavyo nimesema. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, wakaribie wajionee wenyewe. Hospitali inafanya kazi.